Tusalie kwenye muktadha huo huo wa siasa ambapo chama cha Jubilee kimempendekeza aliyekuwa waziri Dr. Fred Matiang'i kuwania urais na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, kuna haja ya wapiga kura katika eneo la Mlima Kenya kumuunga mkono mgombeaji thabiti kuwania wadhifa huo wa juu nchini mnamo mwaka 2027.
Wakati wa shughuli ya kutafuta umaarufu katika kiwango cha mashinani huko Narok kabla ya shughuli ya uteuzi, chama cha Jubilee kikiongozwa na mwenyekiti wake wa kitaifa Torome Saitoti na katibu mkuu Jeremiah Kioni kilitangaza mgombeaji wa urais wanayempendelea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Tunataka candidate kutoka jamii dogo. Hatutaki jamii candidate kutoka kwa mlima. Na watu wa mlima, mimi nawaomba, Yero. Sasa si umekuja? Sisi tunaongea namna hii. Tunasema sasa tukae kando kidogo.
Kioni aidha alitoa wito kwa wapiga kura wa eneo la Mlima Kenya kumuunga mkono mgombeaji mmoja ili kumwezesha kupata ushindi. Kwingineko, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ametoa wito wa kuharakisha kubuniwa upya kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kutoa fursa kwa chaguzi ndogo zinazostahili kufanywa, uchoraji upya wa mipaka na usajili wa wapiga kura.
Jambo ambalo tungependa the reconstituted IEBC kufuatilizia ni mambo ya voter registration, kwa sababu kuna wanafunzi wengi, kuna vijana wengi ambao hawana vitambulisho na pia ambao wanataka kushiriki kwa uchaguzi wa 2027.
Barasa alikuwa akiongea katika kanisa la PAG la Amalemba ambapo alihudhuria ibada ya Jumapili. Na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga na mwanaharakati wa haki za binadamu Maina Kiai wamemkosoa Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kujitenga na visa vya utekaji nyara vinavyoshuhudiwa hapa nchini. Wawili hao ambao walizungumza katika kaunti ya Mombasa wamesema hatua hiyo ya Kanja inasababisha shauku kuhusu iwapo uchunguzi wa visa hivyo utafanywa jinsi inavyostahili.
We also calling the judiciary to think through what action they have to take when their decisions are disobeyed. The key one, for example, is where the courts have said the police must not wear those hoods, and they should have their identities.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.